Bwana, ukweli utabaki ukweli tu, na hii ni video ambayo ninaenda kukuonyesha, yaani video ya P Diddy na Diamond hii hapa ambayo ninaenda kukuonyesha. Sasa kwanza kabisa nikukumbushe wewe ambaye umesubscribe, ushuke chini ya komenti hapo useme video hii niiachie au nisiachie, na pia sema upo tayari kuangalia video hiyo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe usipitwe na habari mbalimbali ambazo zinakuwa zina trend town. Ninakuomba ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo itatokea alama ya kengele kisha utaibonyeza pia, na ukishafanya hivyo unakuwa umemaliza kujiunga na chaneli hii pendwa ambayo itakuwa inakurushia update na matukio mbalimbali kwa siku za baadaye. Sasa video ya Diamond na P Diddy ilikuwa inasubiriwa na wengi, na niliahidi kwamba ngoja lipite kwanza hili la msiba wa Dida nitakuja kuiachia hiyo video. Sasa ninaiachia hiyo video, lakini kabla sijaiachia hiyo video ni kwanza nikukumbushe tu kwamba P Diddy bado yupo anasota jela, bado hajatoka, lakini bado kifungo chake hakijasomwa, yani bado hajakutwa na hatia, kwa hiyo bado upelelezi unaendelea. Sasa kwa nini hii video imekuwa trend sana? Video ya P Diddy imekuwa trend sana hapa Tanzania. Tanzania ni mila na desturi ambazo haziruhusu na tamaduni za Kiafrika haziruhusu mwanaume na mwanaume kushiriki. Sasa hii ni video ambayo ninaenda kukuonyesha mauchafu yote ambayo ameyafanya Diamond Platnumz huko Marekani alikokuwa kwenye jumba la kifahari la P Diddy. Kumekuwa na taarifa mbalimbali, lakini najua mpaka sasa hujaiona video, lakini ukae kwa kutulia, video hiyo ninakuonyesha hapa ambapo umejiunga na mimi, lakini tu hakikisha umesubscribe, kwa kuwa usipo subscribe utapitwa na habari nyingi ambazo zitakuwa zinakuweka barabarani, yani zinakuweka mjini, unakaa kijanja zaidi. Bwana, kwanza niwape pole wale wote ambao wamefikwa na msiba wa Dida. Tukiliachia hilo la msiba wa Dida kwa sababu ina lillahi wa ina lillahi la Juni, Bwana alitoa na Bwana ametoa. Sasa jina lake litazidi kuhimidiwa, amen. Sasa kwenye hili swala ambalo lilikuwa nimeliweka pending kutokana na hivi sasa ndio nimekuja kuliendeleza hili sakata, ni bado ni zito na ni bado ni bichi kabisa. Bwana, Diamond Platnumz walienda kwa P Diddy akiwa yeye Lukamba pamoja na meneja wake Babu Tale, mheshimiwa kabisa huyo. Sasa walipofika kwenye lile jengo waliambiwa waangalie, wapandishe juu gorofani ambako wanalala kwenye chumba cha P Diddy anakolala, ambako yalikutwa mafuta 1000, yani FBI baada ya kuwa wamechunguza ili kupata evidence yoyote itakayomtia hatiani P Diddy, walikuta ana baby oil 1000, yani baby oil mafuta 1000. Sasa najua mafuta ya watoto sasa hivi yamekuwa yakitumika kama vilainishi. Sasa nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, usio unapitwa na habari mbalimbali hapa mjini, na kuomba ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari una wengi wakawa wanataka kujua, je, ni kweli labda Diamond Platnumz alifanya hivyo vitendo, yani alifanya hivyo vitendo kwa P Diddy, na wengine wakawa wanasema huenda ikawa sio P Diddy aliyofanyiwa, sio Diamond aliyofanyiwa kitendo hicho, pengine ikawa ni wengine aliyokuwa ameandamana nao au ameongozana nao. Sasa sintofahamu hizo, nimekuja natoa utata na tatua, yani mtata na tatua utata huo ambao upo katikati ya hili. Sasa kwanza kabla sijaenda mbele zaidi, kwa kuwa tayari nimesema ninakuja kutatua utata, hebu shuka chini ya komenti hapo, sema Mr. Mtata, tatua huo utata uliopo. Sasa kwa kufanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kuendelea kupata hii habari na kuipata hii video. Lakini kubwa kuliko yote, kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na video hii, tafadhali chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umeshakuwa mwanafamilia na mtu namba moja kabisa, kwa kuwa hapa mashabiki wanathaminiwa kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Sasa Hili tukio la Diamond Platnumz kwenda kwa P Diddy limezua gumzo, huku wengine wakisema kwenda ni kawaida kwamba mtu yoyote anaweza akaenda tu. Lakini pia kabla sijaenda mbele, na wewe mtazamaji ukomenti hapo chini useme kama kweli mafuta TV huwa inaangaliwa chumbani, kwa sababu P Diddy aliwaambia waende chumbani wakaangalie movie, yani waende chumbani Diamond wote wapandishe waende chumbani wakaangalie movie. Sasa naomba ukomenti hapo useme kama kweli mgeni anaweza akaja chumbani kwako mkaangalia movie na wewe una sebule na nyumba kubwa tu. E bwana, hizi taarifa ambazo zimekuwa zinavuma sana zimekuwa na milengo mbalimbali, huku wengine wakiona pengine ni sehemu ya kumchafua Diamond Platnumz, lakini sasa mimi ninakuja kukuwekea wazi kabisa hiyo video, ninakuwekea live bila chenga. Lakini kubwa zaidi ni kukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai na mwanafamilia namba moja ambaye utakuwa unapata matatizo au unapata update mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea hapa. E bwana, sasa kutokana na muda ambao nimechukua kukusanua, naomba ukomenti hapo useme unaiomba hiyo video, nitakuja kwa awamu ya pili kuja kuiweka hiyo video. Kwa sasa nina sign out, lakini nakukumbusha tu wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza hayo kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukishafanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai na mwanafamilia wa kijanja wa chaneli yako hii pendwa.